4-1. Goli la Albert Kangwanda, chuma ya pili. Kama ulikuwa sawa sawa unaangalia Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli.
Goli la tatu Mudathir Yahya Abbas, chuma ya nne
Mohamed Hussein Tshabalala.
Ushindi mnono kwa upande wa Young Africans.
Safi sana. Safi sana. Boli linatembea, unaona vijana wanafanya kazi. Na tunasikitika na tuambie mashabiki, mtawasamehe vijana wetu wa Young Africans kwa ushindi mwembamba. Yaani huu ni ushindi mwembamba. Hesabu zetu ilikuwa ni kuanzia goli 8. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Yes, tuna kijana wetu hatari Shashaman kati ya chuma mbili. Eh bwana, imekataa.
VAR
Video supporter imekataa. Kwa hiyo tunasema asante. Mpaka sasa hivi Shashaman ana goli tatu ambazo VAR imekataa. Sijui na ugomvi gani na yeye. Shashaman. Yes. Kwa hiyo tunashukuru tumepata kwa idadi ya goli nyingi, tunashukuru. Goli 4, goli safi. Kuna watu wanahangaika mpaka sasa hivi hawajazipata hizo goli 4. Unaweza ukanikumbusha tangu ligi imeanza nani kaingiza chuma 4 kambani?
Nani?
Kaingiza chuma 4 kambani mpaka sasa hivi.
Ibrahim Doumbia.
Ibrahim Nasema timu gani mpaka sasa hivi imeingiza kamba 4?
Doumbia.
Hakuna. Ni Young Africans. Ibrahim Doumbia mwache, yule ndugu yetu. Tunaye na tunatamba naye.
Ibrahim Doumbia?
Tunaye na tunatamba naye. Ni ndugu yetu.
Mbona hivyo? Ndugu yenu tena.
Ndugu yetu yule.
Analeta kaukakasi.
Tuko naye mpaka afunge. Tuko naye mpaka afunge.
Ibrahim Doumbia?
Yes. Shey. Video supporter imekataa magoli mawili ya nani?
Peter Shalulile.
Lakini sisi hatuwazi na hatulalamiki. Na tumesema wote, yani wote tunaungana mashabiki wa Yanga tunasema video support tunaitaka, tunayo na tunatamba nayo na tutaishi nayo mpaka mwisho wa ligi. Mtoto wa kiume usikatae hiyo. Mpira unachezwa ndani ya dakika 90, mpira unapigwa uwanjani. Mtoto wa kiume na kiongozi wako unavimba, hatuitaki, hatuitaki. Mtoto wa kiume hauitaki.
Watu wameandikia barua ile bodi ya ligi.
Udhaifu huo. Leta timu uwanjani tushindane. Wao unaikataa kwa sababu gani? Nawaambiaje? Video supporter tunayo na tunatamba nayo. Hey, wale wanaohusika kurusha matangazo ongezeni kamera. Kuna watu watachezea sana kadi nyekundu. Yeah.
Kuna watu
watachezea sana umeme.
Huko nitarudi kidogo. Tuzungumzie ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Coastal Union wa Gosi wa Kaya. Dakika 30 zilikuwa za vuta ni kuvute, lakini baada ya hapo Young Africans walianza kuonesha ukubwa ndugu yangu.
Yes, ni kweli. Mechi wakati mwingine ilikuwa ya upande mmoja. Kwa sababu Young Africans kwa namna ambavyo tumecheza pira safi, pira burudani. Wewe mwenyewe umeona tuna enjoy. Yaani pira linapigwa huku na enjoy. Tuwapongeze sana wachezaji wetu, tumpongeze mwalimu kwa namna ambavyo timu inacheza. Kwa namna ambavyo timu inacheza. Hapa bado haijaungana vizuri. Kuna mashine zingine hazijaonekana. Kiazizi Stefano hajaonekana. Na Clement Mzize hajaonekana. Selemani Mwalimu hajaonekana. Tuna msingi mkubwa sana wa wachezaji. Nikuhakikishie tu kwamba hii timu ikichanganya kuna mtu atakuja kula 10. Hii timu ikichanganya, astaghfirullah, kuna mtu atakula 10 kwa Yanga hii. She. Yale anatoka mtu anaingia mtu. Wa Makonde wanasema ndani ntiti nje ntiti.
Leo inasemekana hamna furaha kisa Peter Shalulile hajaingia kambani. Nyinyi leo hamjarukaruka ile staili yenu, lakini wao Ibrahim Doumbia jana wakati anacheza kila mmoja alikuwa analalamika.
Kipaumbele cha Young Africans ni alama 3 na goli za kutosha. Peter Shalulile ametia kamba ngapi mpaka sasa hivi? Ametia kamba 3, lakini video support inakataa, huku ikitafsiri kwamba sio bao halali. Inakataa goli ngapi? Tangu mechi ya Namungo mpaka leo goli ngapi? Goli 3, lakini hatuwazi. Na ana goli moja na magoli matatu yamekataliwa, lakini sisi mawili leo si magoli mawili siku na ile ya Namungo silikataliwa, kuna goli alifunga likakataliwa, VAR ikakataa. Kwa hiyo sisi hata hatuwazi, kwa sababu kipaumbele sisi tupate alama 3 na magoli ya kutosha. Bora hata sisi Peter Shalulile anaingia kambani, VAR anakataa. Wewe Doumbia ameingia kambani wapi? Doumbia.
Umesema mko naye?
Tunaye ndugu yetu, tunamsupport na tunamwambia Doumbia, ngoma ikija usoni usawa kupiga kichwa, peleka usawa bahari. Peleka usawa bahari.
Bwana, tuzungumzie sasa urejeo wa Young Africans kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara.
Urejeo wa Young Africans kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara ni sherehe, ni furaha kwa wananchi na watu wa mpira. Sisi tunafurahi kwa sababu tumefanya usajili uliokuwa bora, timu yetu mzuri, viongozi wametusajilia timu mzuri, tunaona namna ambavyo kazi inafanyika. Mpira unachezwa vizuri, pasi za kutosha, yani mtu anafungwa yeye mwenyewe anaridhika. Sawa, ndio maana nikarudia kusema sisi kama mashabiki wa Yanga tumeibariki VAR, tumebariki video supporter. Wewe shabiki ambaye unaikataa video supporter, maana yake wewe hujiamini. Sisi tumeikubali na tunaisapoti na tunawaambia TFF, ongezeni tena, kama mnakuja na moja kwenye kila kiwanja, ongezeni hata zikiwa mbili. Sisi tuko tayari wana Yanga na tumeipenda. Kuna watu walilalamika sana kwamba tunaonewa na marefa, tumekosa ubingwa kwa sababu ya marefa. Hao hao wameletewa refa namba 2, alafu wanamkataa. Wewe unataka nini? Maana yake ni kwamba wewe ulikuwa unatumia njia za panya na wewe ndio umeonekana kwenye ligi, wewe ndio umebebwa sana. Wameshaanza na nimwambie Wallace Karia, tafadhali, please my father, please, tunaomba refari yoyote atakayekiuka, atakayeshindwa kuendana na video supporter, futa. Tumeona mechi ya Singida na Kagera Sugar, mwamuzi amevurunda kweli kweli, mtu anapigwa kipepsi. Hizi timu zinasajili mabouncer. Kwa hiyo tuambie watu wanatakiwa waifuate video supporter. Sisi tunaibariki na tunaikubali. Yeah.
Bwana, kwa kumalizia sasa, pengine dalili za ubingwa ndizo ambazo kama taa imeshawaka hivi na nuru kwa Yanga.
Tulivyosema mwakani tena, maana yake tulikuwa tunajua maandalizi ya timu yetu yamefanyika, maandalizi makubwa. Young Africans imeandaa kikosi bora na malengo yetu, tuwaambie tu wana Yanga, malengo ya kuiandaa hii timu sio tu hapa. Malengo yetu ni kuhakikisha tunakwenda kulileta kombe ambalo halijawahi kuja kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Shukrani sana.